Alright, tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV. Kama kawaida leo ni Family Wednesday. Kwenye Mtukati leo kuna kitu kingine kikubwa cha wewe kujifunza kuhusiana na masuala ya familia zetu, hizi mambo ya kifamilia leo Jumatano. Lakini kabla sijakwambia tuko na nani na tunazungumzia nini, nikwambie kuhusiana na The Kilimanjaro Institute Technology and Management, chuo kinachopatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Kila siku nakwambia wewe dada, kaka, mama, baba, mtoto, kijana, nenda kasome, nenda kasome, kaongeze maarifa, kasome kwa njia ya vitendo. Ukitoka hapo unaweza ukaajiriwa kokote, unaweza ukajiajiri mwenyewe ama ukaamua kuendelea na kazi nyingine baada ya kutoka certificate na diploma pale Kilimanjaro. Kozi nyingi sana zinatolewa pale kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, lakini pia kuna ofa ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation na nyingine kibao ambazo wewe ukisoma itakusaidia sana sana sana. Namba za simu za Kilimanjaro ni 0745561090 au 0652835123. Tunasema The Kilimanjaro Institute Technology Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Alright. Leo kwenye Mtukati tunazungumzia vitu gani husababisha familia kukosa maelewano pale mkubwa wa ukoo anapofariki. Familia inapokuwa inaondokewa na mkubwa, anaweza kawa ni babu au baba au alikuwa ni bibi au mama au shangazi fulani. Mkubwa wa ukoo ambaye ndo anasimamiaga mambo mengi sana yanaenda sawa, lakini pia anafanya kunakuwa kuna umoja yani. Unashangaa akishaondoka vitu vinaenda havieleweki. Tutajadili hapa na leo tuko na mshauri wa malezi Mwanafaki Kayombo, Auntie May, mama marufuku.
Karibu hatimaye. Naona uko ndani ya glass.
Kabisa.
Auntie May, karibu.
Unatuzoom tu.
Karibu sana kwenye Dadas.
Karibu sana.
Sitaki shida.
Leo umedamshi na miwani.
Kabisa. Si unajua na uzuri.
Eh, eh, eh.
Hatari.
Kiongozi wa ukoo, kiongozi wa ukoo ni yupi na kazi zake ni zipi?
Ndio. Kiongozi wa ukoo mimi naweza nikasema kwa wengi tunajua ni yule mtu mzima. Lakini sasa hivi mimi naona kama imebadilika. Zamani ilikuwa kiongozi wa ukoo ni mtu mzima. Kwa nini ni mtu mzima? Zamani walikuwa wanajenga, wanafanya hivi. Baba na mama tayari wameshakuwa ni babu na bibi tunawazungumzia, wana watoto, wana wajukuu. Kwa hiyo wale watoto wao wanapooa, unakuta wanaoa, anakuja kujenga karibu ya pembeni ya nyumba ya baba na mama, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo utakuta kama hata baadhi ya makabila wale wanakuwa wako katikati, inaitwa labda Kiambo kabila nyingine, wengine wanaita Boma, unaona kila mtu ana majina yake. Kwa hiyo yule top wale, kwa hiyo hapafanyiki jambo, halitendeki, hapana mamlaka zaidi ya wale. Unaona? Lakini kuna tofauti katika ukoo kabila nyingine, baadhi nazungumzia zetu za Kibantu, wengine huchaguliwa kwa vigezo maalum ambavyo wao wanavyo. Huyo ndio anakuwa kiongozi wa ukoo. Lakini kwa sisi tukichukua tu kawaida, mara nyingi sana yule mtu mzima, yani mtu mzima. Lakini sasa saa nyingine anakuwa ni mtu mzima lakini hana busara, na mwingine hana hekima, na saa nyingine ni mtu mzima lakini roho yake si nzuri.
Hana hekima ndio.
Na kama ni mtu mzima unaweza ukawa huna roho nzuri, pia huwezi kuongoza ukoo. Kwa sababu mimi niliwahi kushuhudia kesi moja, kuna baba mmoja, yeye alikuwa ni mkubwa kwenye ukoo, mtu mzima, ana ndugu zake wa kike wa kiume, ni mtu mzima kabisa babu. Yule baba alikuwa na tabia moja. Alikuwa ni imani yetu sisi ya Kiislamu ambayo huwaga hatuna mahari kubwa wala hatuna mambo mengi katika ndoa. Yule baba akitaka kuja kuposwa mtoto wa ndugu yake, si kuna ule utamaduni wa kwamba mtoto wangu mimi kama ni mwanaume anaozeshwa na wewe ndugu yangu, mtoto wako wewe anachukua mamlaka huyu, yani kwa wanaume, yani tunasema walii. Mara nyingi sana kama kuna ndugu yako wengi huwa wanakuwa hasimamii ndoa yeye mzazi, anampa ndugu yake, ndio anakuwa walii wa kusimamia ndugu yake. Sasa yule baba alikuwa na tabia, anaposimamia ndoa ya ndugu yake utakuta kama mahali lete tu msafu, lete tu akdi tu ifungwe. Jamani, sasa hii ndio ndoa, huyu binti ya kwanza wanamuita sengine kaka, mwingine mjomba, unaonaje tufanye hivi? Yani walikuwa kama wamemsimika yeye ndio. Sasa alikuwa na tabia ndoa za watoto wake yeye, michango hapo, ndoa sherehe ni mangoma, kila kitu kitakuwepo. Lakini ikitokea tu ndoa ya mtoto wa mwenzie, sasa yeye ndo anakabidhiwa kama ndio mkubwa wali.
Akdi akdi tu, akdi akdi tu. Yaani akdi kiimani yetu sisi Waislamu ni ndoa fupi, tunaita hutuba ile. Watu tu kahawa, visheti na chai imepita.
Ha.
Baadaye inakuja sherehe. Nadhani mwanne unajua hicho kitu. Ipo. Yaani ni ndoa ambayo fupi, alafu watu wanajiandaa kwa ajili ya sherehe. Ili wasimcheleweshe tu huyu bwana harusi, watu mwisho wakaja wakafanya mambo mabaya. Wanaoana ndoa fupi ya hutuba, alafu baadaye wanaandaa nini? Sherehe. Sasa yeye ndo anachokifanya. Watu wanasema uwezo tunao, michango, sherehe ifanye, akdi akdi. Ilienda mpaka familia ikamgundua. Huyu watu wa pwani wana neno lao, wanasema huyu mvuruzaji. Yaani mvuruzaji ni mtu ambaye kama muharibifu, sijui mfyosaji wa watoto wa wenzie. Sasa kiongozi kama huyu ndio watu sasa hivi, ndio maana unakuta familia nyingi hawachagui mradi ni mkubwa tu.
Ndio.
Na mchambua kwanza kiongozi, wanachagua mtu pia mwenye busara. Ndio maana unaweza ukakuta kijana mdogo kiongozi wa ukoo.
Kabisa. Wengine sio tu busara na hekima. Familia zetu siku hizi unaangalia ankara ndio nazo.
Tuje sasa katika topic yetu ambayo tunaijadili leo. Tunazungumzia ni vitu gani husababisha familia kukosa maelewano pale tu yule kiongozi wa ukoo anapokuwa amefariki. Kwa mfano labda katika ukoo yupo yani babu mzaa baba yupo, labda baba baba yake huko yupo, au babu baba yake yupo. Kwa hiyo yule anakuwa kiongozi katika ule ukoo.
Ndio. Ndio.
Pengine yule baba alizaa watoto watano, watoto watano wale nao wakazaa na wale nao wakazaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikawa tayari kuna yule shina, lile shina liko pale.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta watu wanaelewana, wanapatana, vikao vya kiukoo vya kifamilia vinaenda, wanaenda kule nyumbani, wanakaa wanaelewana vizuri.
Ndio.
Lakini sasa anapokuja kufariki sasa yule mzee, tena hapo ndio unaona tofauti zinaanza kutokea.
Ni kweli.
Kwa kuwa yule tena waliokuwa wanamuogopa pengine mtu ogopa akishasikia mnagombana yule bwana atakuja juu.
Ndio.
Wana tena ile hofu tena hakuna, kwa sababu yule aliokuwa akimhofia wao wasigombane, wasipotezane, tayari kashaondoka, kashatangulia mbele ya haki.
Ndio. Hayupo. Ni kweli. Ndio tunarudi pale sasa kwamba kiongozi, ndio tunarudi pale.
Sababu hasa ni nini?
Ndio maana mwanzo kabisa nilizitaja sifa za kiongozi wa ukoo. Tunarudi pale mwanne anachosema kwamba baada ya kufariki utakuta wengine wanasema tulikuwa tunamuogopa kutokana na zile hekima na misimamo. Hajali huyu ni mtoto wa Najma, huyu ni mtoto wa Bebi, huyu ni mtoto wa nani, mjukuu wa Najma, mjukuu wa Bebi, mjukuu wa Mwanne, hajali. Yule ni kiongozi pale anapoletewa ile kesi, ye huamua sawa. Lakini sasa unapokuta saa ingine anapofariki, waliobaki kila mtu ukimpelekea kesi, kama mwanae ndio mkosaji, yeye anamkumbatia mwanae, hataki sasa kuzungumzia swala la mtu mwingine.
Umimi unakuwepo.
Yaani yeye haki kwa mtoto wake anavutia, anaangalia tu huyu na huyu. Lakini utakuta yule kiongozi alikuwa hayuko hivyo. Kwa hiyo watu jamani, tangu familia hii amefariki fulani imekuwa shida. Hata ukimzozana na mwenzio hujui uende ukaseme kwa nani. Ukienda kumwambia mjomba fulani, sijui kaka fulani, yani utakuwa yakuta makubwa. Mwingine hataki kabisa kwambia kwendeni huko, mimi sitaki. Kwa hiyo hiyo pia inajutia. Jengine pia la kugombana, utakuta mwingine yule mkubwa kama koo lile koro tunaita, wengine ndio huwa anakuwa labda kama ardhi hizi mali anamiliki nyingi, alafu wengi anawapa. Hasa wazee wa zamani haandiki, mwanne wewe jenga pale, Najma na mimi babu nataka kata hapo. Sasa anapotokea pia kafariki, hiyo pia huleta shida. Inaanza uliuziwa, hati yako iko wapi? Wewe Najma na mimi babu alinikatia, alikukatia, sisi ndio watoto waliotuzaa, mjomba huyo. Iko wapi hati? Tutajuaje kama hamna hicho kitu hakiwezekani? Unakuja kushangaa, jamani, mimi babu alinipa kwa uzima, mbona watu wote waliona? Kumbe watu walikuwa wanamuhofia yule kiongozi mkubwa koro. Baada ya kufariki inakuwa shida sasa. Kwa hiyo hiyo pia ndio inachangia pia upande mwingine watu kuleteana ugomvi. Yaani huyu mtu anakuwa hapendi watu, kila mtu awe na umimi, anapenda watu atende haki. Na ndio maana akiwa na msimamo watoto wanamuogopa. Utasikia bana mimi ngoja kama tu mimi nikaseme yanaishi. Lakini anapokufa kila mtu kama asema sasa fulani si alikuwa atanitambua. Yaani kila mtu anafanya anachokitaka na hakuna yule wa kusema hakuna. Unaona, yani kila mtu sasa kambare ana ndevu. Mtoto ajulikani, mkubwa ajulikani. Basi ndio hizo sababu hizo za mali zipo, za yani msimamo wa kukemea, uthubutu wa kukemea bila kujali mjukuu wangu si mjukuu wangu, ndugu yangu si ndugu yangu. Kwa hiyo anakuwa na uthubutu yule kiongozi na msimamo. Sasa anapoondoka watu tena
Wanaendelea na maisha yao.
na maisha yao, na hakuna anayethubutu kuzungumza.
Na sasa na wewe kiongozi aishi vipi au afanye vitu gani ili hata kama pale atakapokuja kutoweka duniani ule upendo ubaki pale pale?
Mimi ninavyoona katika kiongozi wa ukoo, Kiukweli ndani ya familia itokee tu mtu Mungu mwenyewe amchague, lakini labda kwenye baadhi ya makabila, maana kama nilivyozungumza mwanzo, kuna baadhi ya makabila kiongozi wa ukoo huwa anasimikwa mpaka kesho, mpaka kesho wapo kiongozi wa ukoo huwa anasimikwa, ni lazima awepo na anajulikana huyo na halifanyiki neno.
Ah,
Lakini kwa sisi wengine tunachukua tu heshima kwamba babu, baba mkuu, yani yeye mtu mzima.
kwa kuwa ni mtu mzima.
Jamani, mtu mzima wetu sasa hivi wa familia alobaki ndio yule. Kwa hiyo maarifa yote, mawazo yote, kila kitu tunaelekeza pale. Lakini kuna baadhi wamejitoa kabisa, yani wao wanamchagua kama kiongozi hivi unavyoona kwenye nchi, wanamchagua. Hata uwe na mvi, yule ndo kiongozi, na halifanyiki jambo, yule ndo kiongozi. Iko hivyo. Sasa kwa wale wenzetu naona watakuwa wamepasi, lakini kwa sisi ambaye tunaangalia kwamba koro wetu, yani mwenye umri mkubwa kuliko kwenye hii familia ni nani?
Mkubwa ndio kiongozi.
Sasa hapo akifa kidogo ndo unakuwa mtihani.
So tunapambana na hali zetu.
Hapo ndo unakuwa maana hawa kama dada yake sijui mdogo wake, na yeye awe na busara kama zake. Lakini kama hakuwa na hizo busara, tena usiombe mkubwa akaharibikiwa akili. Mkubwa anaharibu sana. Wewe ukiwa na ubaguzi, ukiwa sijui una matatizo kwenye familia, wewe huwezi kuharibu matatizo. Eji hizo nyinyi nyote. Lakini eji kuanzia yangu kwenda juu, akiwa ana matatizo, hana msimamo kwenye familia, anaharibu. Ni mkubwa tayari, mimi nina watoto, nina wajukuu, ina maana ule msimamo wangu naumezesha na huku nyuma kwa wajukuu zangu, kwa wakwe zangu, kwa watoto wangu. Kwa hiyo tayari nimeteka familia. Kwa hiyo sumu yangu itakuwa ni kubwa sana kwenye familia.
Sasa hivi
Sasa mimi hapo najiuliza kuna umuhimu gani sasa wa kuwa na kiongozi wa ukoo wakati akifa mnaanza kufarakana, mnagombana? Si bora tu mkaishi hivi kila mtu akajitegemea na akili zake, mkawa mnajuana yule shangazi yule mjomba, kuliko kuwa na kiongozi. Sasa kuna umuhimu gani?
Umuhimu upo kwa sababu hakuna gari linalokosa dereva na hakuna treni isiyokuwa na kichwa. Ni lazima umuhimu upo, na hata kama hivi tunasema kweli kwa roho zetu, wengine wana roho mbaya, wanabagua watoto wenzao mtu anapokufa yule mwenye msimamo, lakini ni lazima kila ukoo utakapoingia, kila ukoo utakapoingia ni lazima utakuta yupo mkubwa ambaye ndio anaosikilizwa hata kwenye vikao vya harusi.
Kabisa.
sasa hivi Aunty May wana ambao wanasikilizwa na wanaonekana kama ni viongozi. Yaani ukienda tunajua sasa huyu ndo kiongozi, yani anakuwa na fedha, anakuwa yuko vizuri, msomi, hata akiwa yuko ndo Dodoma anakuja Dar, basi subirini afike.
Somi.
Tutamsubiri atafika. Yule ndo ana la kusema. Akifika pale kweli unamwona anaenda kumpokea. Yaani kama vile mgeni rasmi, kumbe ni amezaliwa pale, wana wengine wanamuona anazaliwa. Ni kwa nini sasa hivi especially kwa karne yetu hii na miaka hii ya sasa, sio kama zamani kwamba anachaguliwa hata kama mtu yupo kijijini yupo tu, anachaguliwa kwa sababu ni mtu mzima, ana busara na hekima yake na anaweza kweli kufanya familia ikawa na umoja. Sasa hivi anachaguliwa zaidi mwenye pesa, mwenye kiwango. Unaweza kukuta mwingine ni mdogo kuliko wote, ndo wa mwisho kuzaliwa, lakini kwa kuwa ana uwezo basi ndo anawekewa kiti cha kuwa kiongozi, anasikilizwa na kuendesha vitu vyote. Hii ni kwa nini?
Hii mara nyingi inabezi kwenye familia zenye vipato duni, lakini katika familia za kila mtu ana ankara, hamna hii.
Na ni sawa kwanza.
Hii Najma hamna. Kama mimi muongo, fanya research.
Ndio.
Kila mtu kaja pale ametembelea, kutembelea miguu, katembelea kakaa tu hivi.
Mtonyo upo.
Kila mtu ankara anao, ikiambiwa tushushe hapa milioni mbili mbili, kila mtu zinashushwa, hapo utakuta hamna. Lakini tatizo linakuja hili moja, uko mzima.
Yeye tu
Mwanne peke yake ndo alisoma, akashoma na Nyerere, huyo ndo anajulikana. Sasa kwa hiyo hata kama yuko jide ni lazima asubiriwe. Utakuta hata wale viongozi wako pale tena wana busara zao, unakuta kama wana kutetemeka fulani, hata
Ndio.
anatetemekea.
kama yani unakuta we mpokee pale, tumsubiri, lazima aseme tumsubiri, mimi nishakufa.
Ah, sawa, yani hiyo ni sawa, lakini ngoja mwanne tumsikie atasemaje.
Kama mimi nimeshakufa pale, wote kila mtu hataki ambua mchango 5,000 5,000 hana. Hata Wasanda tu na ubao na kaburi watu hawana. Sasa mwanne hata kama yuko Mwanza lazima tumngoje. Lazima tumngoje na lazima tukungoje.
Mwanne Mwanza ni kungoja au wapi?
Naanzaje sasa nitazikwaje?
Hujanisubirisha.
Mimi nitakuwa Dubai.
Nitazikwaje? Nazikwa vipi? Hata ubao tupo hamna. Kaburi hela ya kuchimba hamna. Watu wakiambiwa hapa jamani mchango 10,000 10,000, mtu ajikakamua akatoa 1,000.
Sehe, sasa Aunty May, ushauri wako kwa wanafamilia, nini kifanyike? Wao wafanye nini? Kila mtu awe anasimama kwenye nafasi yake, tuache mambo ya kutegemea kiongozi, kwamba ina maana vitu haviwezi kwenda bila huyo mtu. Mimi sipendagi hiyo kitu. Mimi kwenye familia yetu, Mungu anisaidie nisimtaje jina, Mungu nisaidie, kwa sababu mtu nisaidie Mungu. Huyo mtu ni mtu ambaye yani ni mdogo kwenye familia, ukoo wa kina mama. Kwa nini nimesema kina mama?
Tayari ameshajulikana.
Lakini yani ameshamjua. Lakini kuna namna, kuna vitu ambavyo havifanyiki mpaka aseme. Sio mpaka aseme tu, ongea kila mtu, mwishoni utasikia wewe unaonaje?
Linarudi kwake. Sijui michango atasimamia yeye, mikakati atapanga yeye na vitu kama hivyo. Lakini mbona kuna wengine ambao wana mawazo mazuri, wanakuweza pia kuleta ushauri mzuri kwenye familia na familia ikaendelea, wana system nzuri kwenye familia, familia ikaendelea, lakini hawasikilizwi.
Kwa sababu yupo kiongozi.
Ehe, kwa sababu yupo kiongozi. Sasa wanafamilia wengine wasikae lele mama wakiamini kwamba yule ndio atashikilia jahazi la familia, wafanye nini? Ushauri wako kwao, maana wamekaa wamerelax, hata kazi hawafanyi.
Cha kufanya pia liko makosa pia, wako wengine wanafamilia wana makosa. Mimi kwenye familia yetu siwezi kutaja ubabani au mamani, na walishapita, sio vizuri, walishafariki. Kuna watu walikuwa ni watu wazima lakini wajumbe ndio. Kuna wewe pia kwenye familia Najma, usipende kujiweka mjumbe ndio.
Kila kitu ndio.
Ndio maana sisi kama mimi kwenye familia yangu, hasa ubabani kwangu, unakuta binti kama ni wa kike akishafikia umri wa kujitegemea anajitegemea, hata kama hajaolewa au hana kazi ya kuajiriwa, lakini ameshaolewa tayari, tunachukua huyu anaijua familia, anaingizwa kwenye vikao vya familia, iwe harusi, iwe msiba, iwe jambo lolote, iwe sherehe. Wanaambiwa hata kama utamkuta mwingine, mimi sasa nitasema, huna la kusema, lakini kaa sikiliza ili na uje uzoee useme. Sasa wewe mnaulizwa sengine, jamani, mwingine anasema tu vizuri jamani, pamoja na usomi na nini, lakini na hela.
We
Sengine anauliza, anashirikisha. Wao wana imani kwamba huyu labda kwenye ukoo wetu yeye ndo kasoma sana, labda hebu mwenzetu tuambie hichi anaongoza kikao, akiongoza kikao, Najma kila unaloulizwa na hivyo hivyo.
mi naona ni sawa tu.
Naona ni sawa. Sasa hii nayo pia ni mbaya, kwa sababu yeye mjumbe ndio, sio?
Wajumbe ndio.
Na wewe usiwe mjumbe ndio, tingisa ubongo wako. Na wewe unapoulizwa changia. Unajua kwenye familia, hata kwenye vikao, unapochangia jambo watu wanajua na wewe pia kumbe una akili ya kuchanganua.
Una uwezo, una upeo.
Lakini wewe umekaa tu mjumbe ndio, kila kitu ndio hivyo hivyo alivyosema dada mwanne.
Bendera kaka upepo.
Sasa watu wanakuchukulia hiyo nayo, hata kama ni mkubwa unajidharaulisha.
Utasikia yule hata tukimpa uongozi achangiagi chochote, hana mawazo.
Yule mwa hata utakachomwambia utakuta hata vikesikesi vidogodogo nyumbani. Kweli sengine ni mkubwa, watu wanakikiuka, sio kwamba wanakudharau wewe, yani wewe uko tu bwana nendeni kwa fulani, mimi hayo mimi si mnajua, mimi hata siwezi, sielewi. Sasa usijiweke hivyo, pia hiyo inachangia. Ni mkubwa lakini huonyeshi busara, huonyeshi kuchangia chochote, wewe kila kitu mjumbe ndio.
Unaonekana za mwamwa.
Sasa ndio watu wanakuruka wakampa cheo mtoto mdogo kuliko wewe, kutokana na wewe unavyojiweka pia.
Una mambo meusi.
Hujitambui. Hujitambui kama wewe mwanafamilia na una mchango kwenye familia.
Wengine ndio, kila mmoja ndio. Yani hapa mada hii ni hususani kwa ajili ya kuwaelimisha wengine, maana kuna wengine wamesha relax, wanaona kwamba kila kitu hata kama nikifanya kitaonekana, kuna mtu fulani tayari anafanya, kuna mtu fulani nini. You have to be there, na wewe pia una nafasi yako kwenye familia, onekanika, usio tu kila kitu ni sawa, ni ndio, okay, ni ndio, hapana, wewe mimi sio kila kitu ni
Alafu unaweza ukajikuta umetoa wazo likakubalika kweli kweli.
Baby, hata kama ni mdogo, gombea kuingia kwenye kikao.
ndio.
Watu wanaweka kikao cha cheo, jamani, mbona na mimi sasa hivi najitegemea?
Hapa wajomba zangu kama wananiangalia talibonda hili.
Mbona na mimi maisha nayajua? Hamna. Unasikiza pale naonyesha mkono. Mjomba, hapana. Mimi naona hivi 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 hivi. Akiongea ili watatu na wewe nyosha mkono. Mwisho na kumbe huyu ana mawazo. Lakini wewe umekaa
Ni kujiamini tu.
Utasema nini mama?
Ni kujiamini, yes, ni kujiamini.
Ni kujiamini tu, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana wewe katika mchango wako wa kila kikao, yule mkuu wa ukoo akasema jamani, mimi kwa kuwa nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi na sasa nishushe madaraka na ninayemkabidhi nimeamua hapa katika nyote huyu ndo atafaa.
Sasa huyu asimamie. Ndio. Sasa je? Sasa je?
Basi unajikuta umeokota nani dongo chini ya mpera.
Hai, see. Kwa kweli mtukati ilikuwa balaa.
Kuanzia leo mimi sio mjumbe ndio.
Ne mimi mwenyewe hapana kwa kweli.
Marufuku.
Marufuku mjumbe ndio marufuku.
Marufuku kabisa. Auntie May, tukushukuru sana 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 kwa kile ambacho umetufundisha siku ya leo. Lakini hatuondoki, hatukuachi hivi hivi ndugu yangu. Tuna madini leo ni Jumatano. Kwa hiyo kipo kitu kwa ajili yako cha kujifunza. Unataka kujua madini ya leo ni nini?
Ah bwana, hatari.
Twende, wewe usiwaambie. Twende tukaangalia alafu tutarudi kuagana hapa.
Hatari. Mtazamaji wa EATV kupitia kipindi cha Dada, na sasa ni Madini Jikoni. Madini leo jikoni tunaangalia pishi letu la ndizi nyama. Mpishi wetu wa leo anaitwa Bi.
Kwa majina naitwa Sia Alpha, ni mmiliki na mwanzilishi wa Sia Delicacies. Leo tutaenda kujifunza namna ya kupika ndizi nyama au kwa jina lingine wanaita machalari.
Basi tuungane naye kwa pamoja. Mtazamaji wa EATV, ule wakati mwafaka tayari umeshafikia. Madini yetu jikoni leo ndizi ndio kama hivi unavyoziona, na mpishi wetu tayari, yule mwonjaji nambari 1 Afrika Mashariki niko hapa, Najma Boke. Mai, mtasubiri kidogo eh. Niache kidogo. Bismillah.
Nianze nyama, nianze ndizi jamani. Bismillah. Mashallah. Mashallah. Chakula kitamu sana. Nazi imekolea mahala pake. Da! Niacheni niendelee kula kwanza.
Sina hata cha kusema. Sasa niseme nini? Yaani Mwanne.
Mwanne anavyotufanyia
Hivi Mwanne kwa nini hutaki kwenda na sisi? Yaani wewe Mwanne wewe unajikuta nani?
uchoyo.
Haya bwana, hayo ndio alikuwa madini yetu ya leo.
Yaani bado nadambulia hadi sasa hivi.
Hayo ndio alikuwa madini yetu ya leo na Dasia hapo katupikia ndizi na nyama.
Bado nadambulia. Ndizi zaungwa na nazi. Tamu.
Naona tu ila nazi zito lile.
Zilikuwa tamu eh?
Tamu.
Pambe.
Yule bubu aliyetua hapa, yule bubu liko
We.
inachemka tu. Zito.
Haya.
Basi mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sisi hatuna la ziada. Tumefika mwisho kabisa. Tuseme asante kwa kuweza kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nikusihi tu kwamba tukutane kesho tena saa
Ila kabla ya kukutana kesho, tafadhali naomba yoyote ambaye atahitaji nije nipike na wewe, nipate DM niambie, Mwanne nataka uje kwangu tupike
Ndio. Tuje, tuje.
tuje tupike chakula wote.
chakula fulani, nitakufuata hadi ulipo.
Tutakuja wote.
Mimi nitakuja, nitawaacha.
Wewe unamwacha nani?
Niambie, njoo kwenye Instagram yangu Mwanne Othman Kambi, ni follow alafu niambie hapo.
Basi hapo tumefika mwisho Mwanne, sawa, watakufuata na mimi pia nina pishi langu, siku moja nitalileta hapa kwenye madini, mtaliona, sio mbaya.
Nitakuja. Nije kwako turekodi.
Kesho saa 5 kamili asubuhi dada, tutakuwa live kwa hewa. Ulikuwa nami Mae Kidoti, lakini pia Najma na Mwanne, tulikuwa na Auntie May. Bye.
Bye bye.